Hola. Sehemu iliyotangulia nilikuwa naongelea akili ya Kristo. Hii ni sehemu ya 27 sasa, kwamba unayo akili ya Kristo, na nilipoachia nilikuwa nasema kwamba akili ya Kristo inakufanya uwe na uwezo, rounded ability ya ku manage, ya ku dominate everything. Una dominate feelings zako, una dominate emotions zako, una dominate mental state yako, una dominate environment inayokuzunguka. Mimea yako unaidominate, ardhi yako unaidominate, nyumba yako unaidominate. Unaidominate vipi? Yaani inakukubalia. Nitakurudisha hapa. Hii akili ya Kristo inakufanyia mambo ya Mwanzo. Mwanzo 1:26, 28. Mwanzo 1:26 na 28 na 29. 29 pale anasema mimea yote nimekupa ni chakula chako. Amini, hii mimea yote, mimea they like, mimea inapenda kukuzalia. Umewahi kuimagine mpapai kama huu ni, oh, sio mpapai, mgomba kama huu ukazaa ndizi alafu ukazila zile ndizi? Have you imagined that happening? Kama kuna selfless kiumbe ambacho ni selfless ni mimea. Mgomba unakuzalia matunda kwa ajili yako wewe kula. Mgomba hauli au matunda unayozaa. Mchungwa hauli machungwa. Mnanasi hauli mananasi. Anayekula mananasi ni wanyama, wewe na wanyama wengine wanakula. They like that, they are doing what, I mean, their purpose. Hao wote wanafanya makusudi ambayo waliumbiwa, ambayo ni to give you something. Umeona? That is the mind of Christ. Ndio inatuambia hivyo. Huyo Mwanzo sura ya kwanza hiyo mstari wa 26 au wa 28, niende wa 28, anasema akawabariki akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi, mkatawale na kutiisha na kumiliki viumbe wa baharini, viumbe wa nchi kavu na viumbe wa wanaoruka huko angani, mkatawale wote. That is the mind of God. It means every one of these our surroundings agree with us. Lakini ukienda sura ya pili ya Mwanzo kuonyesha what I want to bring home ni kwamba then baada ya mtu kuachana na fabric yake, kuachana na the mind of Christ, the word of God, the instructions, the guidance of God, the counsel of God, the wisdom of God, baada ya kuachana na hivyo aka subscribe to the knowledge of good and evil, then everything just rioted against man. Mungu akamwambia ulichokifanya matokeo yake ni kwamba nchi itakuzalia miba, wanyama watakuwa adui zako, anga litakuletea jua kali na joto kali, litakuletea hari, halitakuletea mvua. Utakapolima utakula kwa jasho lako. You will struggle because ardhi ulioitokea imekukataa. Aliilaani ardhi, aliikemea ardhi. You know what it means? Aliikemea ardhi. God rebuked the land. Kwa sababu ya nani? Kwa sababu ya Abraham. Kwa hiyo to connect that with the mind of Christ, and the mind of Christ gives you to dominate sasa. Yani kama vile ambavyo ulidominate wakati ule, mbingu zilikuwa zinakuheshimu, mimea ilikuwa inakuzalia matunda, ardhi ilikuwa inakuzalia vitu vizuri. You got good things. Wanyama wote walikuwa wana bow down unto you. Then those days ulikuwa na akili fulani ambayo sio akili ya sasa hivi. Akili ile ilikuwa ni ile ambayo Abraham, no sorry, ni Adam alitajia, yani it was his inherent capacity to say the right things.
Kwa alivyosema wewe mnyama utaitwa tembo, that was the name, na Mungu akasema hivyo ndio itakavyokuwa. That is the name of that animal. Wewe mmea utaitwa mmea fulani, that was the name of that plant. Why? Because Adam said so. Alikuwa na akili hiyo na uwezo wa kutaja mambo yakawa vile. So that's the mind of Christ. Maanake alikuwa na uwezo wa kuyatiisha yale mazingira yake. Alikuwa na uwezo wa kutiisha emotions zake. They were not just driving him wherever they wanted him to go. No. They were under the dominion of him. He dominated them. Hazikuwa hizi feelings zake hazikuweza kufurukuta. Sasa hivi vitu vingapi vinakudominate ndugu yangu? How many things dominate you? You are dominated by everything. Why? Because you are not creative, you are not initiative. You don't initiate anything. You just receive from others who have created or initiated things. Ukienda kwenye mitandao ya jamii, watu wamefanya ubunifu pale, wamefanya ubunifu kwamba kwenye mitandao ya jamii these things will be happening in our platforms. Tutakuwa tunaonyesha picha za hivi na hivi na hivi. And then you know what happens kwa wewe hapo mwana wa Mungu. You keep scrolling down on social media. What are you looking for? You are just wasting your energy. You're wasting your time. You are wasting your life scrolling down social media. What are you getting from it? Unakuta unachokipata ni kile watu wameamua ukipate. They are teaching you some things which katika namna ya kawaida tu you would not accept them to teach you. They are capturing your mind. Unajua kuroga is not as difficult as we used to think it was. Kuroga au kuwanga. Mtu anayewanga ana captivate, yani ana capture tu akili yako, ana capture imagination yako. Kwenye Wagalatia sura ya 3, Mtume Paulo anavyo rebuke wale Wagalatia, anawaambia enyi Wagalatia wapumbavu, ni nani aliyewaroga? Hivi ni kuroga au kuloga? I don't know, hilo neno waga linanisumbua. Ni nani aliyewaroga au waloga? Aliwaloga. Kuna mtu ame cast a spell on you. The way you are, you are thinking, the way you are minding your businesses is the way of a person that has been amerogwa huyo. Umerogwa na YouTube, umerogwa na Instagram. Kinachotokea wewe ni just that. Wewe kinachotokea kwako ni hicho tu. All the time you are scrolling down and looking at some vitu vya mizaha. Umejawa na mizaha. How much time do you spend in those? Unayo akili wewe? Huna akili ukifanya namna hiyo. That's as clear as that. Mtu mwenye akili ni yule ambaye yeye ana dominate mazingira yake. Anatengeneza content ambazo watu wengine sasa watakuja kuziangalia, watakuja kuzifuatilia. Huyo ndo ana akili, ana create wealth. Huyo ndio ana akili. Kwa hiyo akili ya Mungu ni zaeni mkaongezeke na kuijaza nchi, mkatawale na kumiliki na kutiisha samaki wa baharini, ndege wa angani na kila kiendacho juu ya nchi. They should be under your dominion. Have dominion, that is the mind of Christ. Kwa hiyo ndio akili ya Kristo. Kuna mahali pengine Bwana Yesu amesema mtu anayelisikia neno na kulifuata atafananishwa na mtu mwenye akili. You know, God's perspective is so amazing. So amazing. Anasema huyu mtu atafananishwa na mtu mwenye akili. Mtu gani? Mwenye kulisikia neno na kulifanya. Ambaye anafananishwa na mtu aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Anasema upepo utakuja, kimbunga kitakuja na mafuriko yatakuja, hayatamuweza yule mtu. Hakusema kwamba havitakuja hivyo kwake. No, vitakuja. The difference between yeye na ambaye yeye amejenga nyumba yake kwenye mchanga ni kwamba huyu aliyojenga nyumba yake katika mwamba, vile vitu vikija havitamsumbua, atavishinda tu. That's the difference kati ya mtu mwenye akili na mtu ambaye hana akili. Okay, mtu ambaye hana akili mahali pengine ameonyesha kwenye Mithali sura ya 6. Anasema azinie na mwanamke hana akili kabisa. Oh my God. Na sasa hivi kuzini imekuwa upgraded, unajua. Kuna upgrade ya zinaa. Zinaa maana yake ukimtazama mwingine kwa kutamani, ukitazama kwenye mitandao ya jamii ukatamani, kwa sababu there are people there kazi yao ni kucaptivate tu, wanakunyakua wewe, macho yako umetoa macho, unaangalia vitu kule ambavyo hutaki kuangalia. You are captured kwa sababu huna akili kabisa. Ukienda darasani upate A, unapata 100, but huna akili kabisa. That's the perspective of God of akili. Tuendelee kujifunza.